Watumishi wenzangu wa Wizara ya Afya kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu na kutoka Wizara ya Habari na ndugu wanahabari, na mimi narudia kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kuwashukuru wadau wetu UNESCO pamoja na Absa Bank kwa kuunga mkono jitihada za serikali katika mapambano dhidi ya homa kali ya mapafu au COVID-19. Tunawashukuru sana Absa Bank, tunawashukuru sana UNESCO. Na kwa upande wa msaada wa UNESCO, kama alivyoeleza pia representative, msaada huu unaelekezwa kwa ajili ya wanahabari, na sote tunafahamu katika mapambano dhidi ya corona wanahabari wamekuwa ni wadau muhimu sana katika kufikisha taarifa kwa jamii kuhusu hali ya maambukizi, njia gani za kujikinga, lakini pia wameendelea kushirikiana nasi katika kuhimiza wananchi kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya. Kwa hiyo UNESCO, msaada wenu ni wa mkubwa sana kwa sababu unaenda kugusa moja ya watu au wadau wetu muhimu ambao wamekuwa wakishirikiana nasi kwa karibu katika mapambano haya. Kwa hiyo ni matumaini yangu pia kupitia msaada huu wa wanahabari utatumika vizuri. Tunaendelea kuhimiza vyombo vya habari kutoa taarifa sahihi zinazohusu ugonjwa huu wa corona, lakini pia kutotoa taarifa za kuwaogopesha na kuwatisha wananchi. Muhimu tuwaambie wananchi ukweli, tuwape taarifa sahihi ili waweze kufanya maamuzi ikiwemo kuchukua hatua za kujikinga. Kwa hiyo tunashukuru sana pia kuona msaada huu nao unaenda pia katika community radios 34. Kwenye hili tunakupongeza sana kwa sababu kule ndiko wako wananchi wetu. Tunajitahidi kupitia idara yetu ya elimu ya afya kwa umma kufikisha elimu, lakini bado haifiki mpaka kule chini katika ngazi ya kijiji, katika ngazi ya mitaa. Kwa hiyo ni matumaini yetu pia kupitia community radio tutawafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo msaada huu utumike vizuri, naamini mmejipanga jinsi gani mtaweza kugusa vyombo vyote vya habari. La pili ni msaada wa wenzetu wa Absa Benki. Tunawashukuru sana, amesema vizuri katibu mkuu kwamba huu unaenda kuwagusa watoa huduma za afya walio mstari wa mbele katika kuhudumia washukiwa na wagonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo Absa Benki tunawashukuru sana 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 kwa kitu ambacho mmekitoa, kitaenda kuongeza ari, motisha na nguvu ya watumishi wa afya kuweza kufanya kazi zao kwa wananchi, ikiwemo kutoa huduma bila, kwa sababu watakuwa wamejikinga. Kuna hizo umesema gloves, mmetuwekea barakoa, lakini pia mmetuwekea hand sanitizers. Tunawashukuru sana, na niendelee kusisitiza kwa wadau wengine wote kuendelea kujitokeza kuunga mkono mapambano haya dhidi ya corona. Ugonjwa wa corona bado upo, na kubwa tunaendelea kusisitiza wananchi kuchukua hatua za kujikinga, lakini kwa wale ambao wamepata maambukizi tunaendelea kusisitiza kwamba kupata maambukizi ya corona sio sentensi ya kifo. Watu wanapona, watu wanaendelea na shughuli zao. Lakini ni kweli kwamba vipo vifo ambavyo vimetokana na corona ambavyo tumevitolea taarifa. Kwa hiyo muhimu wananchi tuendelee kuchukua hatua. Ugonjwa huu unaambukiza kwa haraka na unasambaa kwa kasi kubwa. Lakini tunasisitiza kuondoa hofu, kuondoa wasiwasi, tuendelee na shughuli zetu za ujenzi wa taifa.